Okay, tukiwa hapa Dream Park usiku wa Engineer Henry pamoja na mke wake Dainese, niko na bwana harusi wetu ambaye amefanya leo watu wote tukakusanyika hapa na tukakutana na tukaona soke sana kama Ropai Online TV tukawa hapa. Brother, umependeza sana.
Nashukuru sana.
Awali ya yote nikupe hongera sana sana sana. Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mimi nataka kujua vijana wengi siku hizi wamekuwa na moyo mgumu kidogo nikija swala la ndoa. Hebu tupe siri ndugu yangu. Ilikuwaje mpaka kusema sasa mimi bwana Henry nahitaji niwe na mwenza wangu wa kuishi naye pamoja?
Mimi mwenyewe ukiniuliza sijui. Ila ninachoamini kwamba wakati wa Bwana ukifika umefika.
Sawa. Najua umechoka na ile kwenda kupumzika, furaha kubwa sana. Hebu neno moja kumwambia mtazamaji wa Ropai Online TV, kijana yuko na binti mwaka wa 12 sasa hivi anaishi naye, tunasema anamchunguza. Unamwambiaje kijana design?
Ukimchunguza sana utafanikisha. Ukishaona anaendana na wewe, fanikisha.
Okay, na neno moja la kumwambia mke wako kipenzi, yeye amekuja akaongea hapa. Neno moja kumwambia mke wako kipenzi kabisa usiku wa leo.
Mimi ninachotaka kumwambia ni kwamba nampenda sana. Leo ameona jinsi gani umati wa watu umejumuika kwa ajili yangu. Na huyu yote ni upendo. Kwa hiyo ninaamini tutakuwa nyumba yenye upendo. Hilo.
Okay, hongera sana. Hii inaonekana wewe ni mtu wa watu sana.
Ni Mungu tu mwenyewe.
Tumeona watu wametoka Bariadi, watu wametoka wapi, watu kibao kibao sehemu mbalimbali wametoka, watu wametoka Zanzibar wamekuja kwa ajili yako. Inakupa nguvu kwa kiasi gani?
Unajua kumtegemea Mungu kila kitu kinawezekana. Na mimi ninaamini sana kwenye kuishi leo sio kesho. Kwa hiyo kila mtu kwangu mimi ana thamani.
Okay, mimi niseme bwana Henry, asante sana, nisikuchoshe sana bwana. Asante na hongera sana sana sana.
Thank you so much. Karibu sana.
Harusi.
Pachake na bwana harusi.
Yes.
Wewe tayari naona pete tayari hapo.
Mi kitambo sana.
Sasa nataka useme neno moja la Henry pamoja na Dainese, unawaambia nini kwenye siku yao special hii ya leo?
Okay, what I wish to them ni kwamba nawatakia maisha mema.
Kamera pale.
Nawatakia maisha mema, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendo. Ndoa ni baraka, na kwa kuwa ndoa ni baraka, basi nami nawatakia baraka katika ndoa yao, wakaifurahie, wakaongeze pia na dunia, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kinasababisha kunakuwa na muungano kati ya mume na mke.
Okay, siku ambayo pacha yako anakuambia bwana brother, mimi nataka nivute jiko, nataka nikuige wewe. Neno gani ulimwambia?
Nilimpongeza na nikamwambia kwamba ndoa sio kitu kirahisi, ila ukimshirikisha Mungu, Mungu yeye huwa anasimamia ile ndoa, na kwa kuwa Mungu anaisimamia kila kitu kinakuwa kinatendeka kweli ya yote.
Okay, kuna vijana bwana wapo kwenye mahusiano huu mwaka wa 9 na mabinti ya watu, alafu hawajawaoa wala hawajafanya kitu. Unaambia neno gani hao vijana?
Mimi nawaambia waoe, ndoa ina furaha yake, kwamba ukioa vitu vingi vinabadilika. Kwanza mke ni baraka, analeta baraka kwenye maisha. Kuna vitu ambavyo unakuta wewe peke yako huwezi ukavifanya, ila kwa kuwa unapata ubavu, anakuwa anakusupport, anakutia moyo. Kuna wakati tunatoka kazini tuna stress, basi yeye anakuwa ni kitulizo cha kukufariji na kukuliwaza. Kwa hiyo waoe,
Oya, wewe mtazamaji wa Ropai Online TV oa. Hebu mwambie mtazamaji wa Ropai Online TV ambaye anatazama live sasa hivi na bado hajaoa, mwambie neno moja.
aoe,
Aoe.
aoe
Asante sana kwa muda wako brother. Umepoa, umependeza, umepoa.
sana, yani kwa sababu ni shughuli ya mapacha yangu, kwa nini nisipoe?
Na design yako ni nani kwanza?
Anaitwa Rich Fashion, anatokea Tunduma pale karibu na kanisa la KKKT. Nimekuwa namtumia sana sasa kwenye mavazi ya kanisani, mavazi ya kwenye shughuli za kikanisa, kazini, hata kwenye sherehe mbalimbali. Anaweza, yupo vizuri.
Ungempa shavu Rich Fashion kupitia Ropai Online TV, aidha ungetaja hata akaunti yake ya Instagram watu waweze kumuona kule, waweke oda kutengeneza majumba makali kama haya hapa.
Yes. Wakimtafuta Instagram watampata kwa jina la Rich Fashion, wataona unyama wake jinsi anavyotungua pale, maunyama yako mengi mengi mengi. Rich, umetisha mwanangu, umetisha, umetisha. Unyama umekaa huu.
Eh bwana, hatari baba. Jumba limekaa ujue.
Hatari, tunaona kitu kimenyooka, hatari.
Hatari baba. Eh bwana, alikuwa ni pacha wa bwana harusi. Ametoesha. Tunaingia ndani time hii.
Hii hapa ni Ropai Online TV, jitu la Mtumba, Mtumba Nation. Pale kati yuko director Robert Kasiswa, unyama unakuwa ni mwingi sana. Leo ni siku ya Henry pamoja na Dainese. Naingia ndani alafu stori zinakuwa ni moto, stori inakutisha kabisa. Na hapa tuko na bibi harusi wetu, ama kwa hakika amependeza, amedamshi, amependeza mno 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 mno. Habari?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Jamani, umependeza, umenoga, umedamshi.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwenye usiku wako huu wa leo?
Najisikia vizuri sana na namshukuru Mungu. Ilikuwa ni siku ya ndoto zangu na leo imetimia.
Okay, kwa mara ya kwanza kabisa nataka nijue kipindi Henry ndo anakuambia Dainese, nataka nije kwenu nikupose, nataka uwe mke wangu. Ulichukuliaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Nilichukulia kawaida. I thought it was a joke and then he was serious, so I was happy.
Okay, unamwambia nini binti ambaye yuko nyumbani bado anakata tamaa, yuko na mpenzi wake mwaka wa 20 huu, kama afisa wa NIDA bado anapewa matumaini, utolewa kesho, utolewa kesho kutwa, unamwambia maneno gani?
Mungu ni mwema, kila kitu kwa wakati wake. Amwamini Mungu na apige maombi sana, atafika kwa wakati wake.
Okay, neno moja kwa la azizi wako, nyonga mkaliaini wako, mume wako kipenzi, injinia wako, neno moja zuri na tamu ambalo mpenzi mtazamaji wa Ropai Online TV akiliona atasema yes, Dainese ni mke madhubuti kabisa kwa Henry.
Nampenda sana na namwombea siku zote na nitazidi kumpenda daima.
Asante sana, niseme hongera sana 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 sana.
Asante.
Lakini pia hawakuwa peke yao. Kuna wasimamizi wa ndoa wapo hapa. Hawa bwana ndo mashahidi walikisha kwamba bwana Henry bwana pale anakaa sawa. Blaza, umependeza sana sana.
Asante, asante, nashukuru.
Hongera bwana, mmedamshi.
Asante, tunashukuru.
Unafahamika kama blaza nani?
Mimi ni Mbaraka Jafari.
Okay.
Yeah.
Mr. Mbaraka. Mwaka gani ulifunga ndoa?
Mimi mwaka 2022.
Wewe kumbe mkongwe.
Yeah, kiasi.
Okay, unaonaje maisha ya ndoa kwanza? Nipe experience ya maisha ya ndoa.
Nadhani kama tulivyofundishwa kwamba ndoa ni watu ambao wameamua kuishi wawili kwa kusameheana. Nadhani hiyo definition inatosha kabisa.
Neno moja kumwambia mke wako kipenzi, neno moja zuri, mtazamaji wa Ropai Online TV akiliona litamsumbua sumbua moyo, neno moja takatifu.
Mimi napenda kuambia kwamba nampenda sana na tumeweza kukaa pamoja hadi leo hii, tumeweza pia kusimamia wenzetu. Nadhani ni jambo zuri, kwa hiyo namwahidi kuendelea kumpenda daima.
Okay, niko na Mrs. Mbaraka hapa, kapendeza sana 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 sana. Habari?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unamwambiaje usiku wa leo kwanza mume wako akimuona kwanza alivyodampsha kupendeza, mvoendana, mvuvutia?
Amependeza.
Okay, wewe tayari ushapata experience ya kuingia ndani ya ndoa. Una neno gani la kumwambia Engineer Henry pamoja na mke wake Dainese?
Kama pasta alivyofundisha kupendana, kusameheana na uvumilivu na kumshirikisha Mungu katika kila kitu.
Asante. Neno moja visabengo wale vidunyu ambao wanatazama kupitia Ropai Online TV sasa hivi, umwambie mmeo neno moja tamu la kumwambia mmeo akienda kulala kote wote.
Nampenda sana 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 sana.
Asanteni sana jamani, nimependeza sana. Sasa tuko hapa Dream Park. Mimi ni Jitula Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs Heavyweight. Nyuma kamera yupo director Robert Kasizwa. Hii ni harusi yangu, season ya kwanza episode ya pili. Asante sana, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment sababu wewe ni mtu muhimu sana.